Karibu Tuzo Online.
Heri ya mwaka mpya mabibi na mabwana, mtazamaji yote wa Tuzo Online, mwaka 2026 ukawe mwaka wa heri kwako. Karibu na tunaanza hivi mwaka mpya, mnyama na wasili hapa bandarini kuelekea visiwani Zanzibar, tayari kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Na utakumbuka mnyama yeye ana kocha mpya Steve Barker. Kazi yake ya kwanza kabisa inaenda kuwa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Kama ambavyo unatazama basi la timu ndio linawasili hapa bandarini namna hiyo, tayari kwa ajili ya kuanza safari ya mnyama kuelekea visiwani Zanzibar. Meneja wa timu Patrick Rweyemamu ndiye mtu wa kwanza kabisa kushuka kwenye basi la mnyama na mtaalamu Steve Barker huyu hapa kocha mpya Steve Barker, kocha huyu hapo wa kikosi cha Simba. Kocha mwingine huyo wa mnyama ambaye ametambulishwa, huyu ni video analyst. Kocha msaidizi Seleman Matola Velon, mtaalam kabisa, yupo huyo hapo, naungana na benchi jipya kabisa la ufundi la mnyama. Amepita video analyst, alitambulishwa kocha wa magolikipa David Phiri, ambao wanaungana na kocha Steve Barker. Wengine pia wanaoendelea kutazama namna ambavyo mnyama anawasili hapa wapo Bajaber, fundi wa mpira, mechi yake ya kwanza tu akaingia kambani, nyota kutoka Kenya, mchezaji wa kwanza. Lakini mchezaji wengine wa mnyama Hussein Abel, golikipa pekee ambaye amebaki kwenye kikosi cha Simba akiwa hana majeruhi. David Kameta, Ligo, Ladack Chasambi, vijana wengine wa timu za vijana miongoni mwa wachezaji hao ambao wanaianza safari ya kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi. Wengi wanatamani kujua wanaenda full mkoko mnyama, kikosi cha Simba ambacho kinaelekea kule. Na wao timu ya vijana wengi wengi. Karaboue Chamou huyu hapo mtaalam, Nabi Kamara pia miongoni mwa nyota wa kikosi cha kwanza cha mnyama Simba. Daudi Semfuko amesajiliwa msimu huu na mnyama Budo, lakini pia Awesu Awesu The Rock miongoni mwa wale wachezaji ambao wamekuwa wakionekana mara kwa mara kwenye timu ya wakubwa. Basi inaonekana wachezaji ndio kama wameisha hivi. Wachezaji wengi hawajaonekana, akina Mpanzu Waua miongoni mwa wachezaji ambao hawajaonekana. Na kwa ishara za meneja wa kikosi cha mnyama Simba Patrick Rweyemamu, inaonekana anaonyesha kama hakuna mchezaji mwingine ambaye amebaki, kwamba hiki ndio kikosi cha mnyama ambacho kinaelekea kule visiwani Zanzibar. Na utakumbuka hiki ni kipindi cha usajili. Ni kweli wameisha au vinginevyo, pia tuendelee kung'azang'aza kamera, labda na baadhi ya wachezaji au mchezaji inawezekana wanataka naye awe sehemu ya kikosi, lakini hawataki aonekane kwenye kamera.
Mambo ya usajili tena kabla hujatambulishwa. Na moja ya nyota ambao wanazungumzwa nilikujuza hapo awali ni Charles Auma wa polisi ya Kenya ambaye inasemekana yupo na kikosi cha Mnyama na atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wakicheza na Mnyama kwenye michuano ya Mapinduzi. Wasafiri na watu wengine wanaendelea tazama jinsi ambavyo kikosi cha Mnyama kimewasili, lakini pia namna ambavyo wachezaji wao wameianza safari ya kuelekea visiwani Zanzibar. Vifaa hivyo Mnyama akiwa anaelekea navyo pia Zanzibar kwa ajili ya mazoezi. Haendi kwenye mechi za kimataifa, lakini vifaa vya mazoezi lazima aende navyo. Begi ya wachezaji, vifaa vya mabarafu. Mnyama amejizatiti, anabeba kila kitu kuelekea nacho kule visiwani Zanzibar. Nakumbuka michuano ya AFCON inaendelea na baadhi ya wachezaji wa Mnyama wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kwa hiyo kwa wale wachezaji wengine ndio ambao wanaenda kushiriki kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia kuna tetesi za usajili kwa baadhi ya wachezaji kadhaa, wengine wakija kwa majaribio, wengine pengine wakisajiliwa. Anazungumzwa kiungo Charles Auma wa polisi ya Kenya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo na kikosi cha Mnyama.